Nimekuja kuwaharifu au kuwatambulisha rasmi kwamba tunafanya preview ya video ya wimbo wangu mpya wa Kuku Katoboa Tenga. Wimbo huu nimeamua kuutoa katika kipindi hichi, season hii, kwa ajili ya zawadi kwa fan wangu ya mwaka mpya, lakini pia Christmas. Na kipindi hichi unajua ni kipindi cha likizo. Muda mrefu toka tumetoa ule wimbo ambao ulikuwa kama korabo tulofanya na mwenzangu Saa Juma Nature, ambao tulirudia Mzee wa Busara part 3, lakini ikiwa remix part 2. Yes. Kwa hiyo leo nimewaita waandishi wa habari, nimewaalika na baadhi ya ndugu na majamaa na marafiki fans kutoka sehemu zote za Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla, ambao wamepata bahati ya kufika hapa kupreview na kutoa maoni yao ya video yangu mpya. Wimbo unaitwa Kuku Katoboa Tenga. Kwa nini Kuku Katoboa Tenga? Wataenda kuona hapa, lakini kama kuna machache ya marekebisho kabla haujaenda hewani kwenye platform zote, na ndio maana nikafanya kama pati hii ya kuangalia hii video, kukaa na wadau, tukapata chakula cha jioni pamoja, pia wakatoa maoni yao. Ni muda mrefu hawajamuona Inspector Haroun na kazi mpya. Kwa hiyo we back again, Babu is back, Babu tena, na hii ni zawadi kwao. Ndugu waandishi wa habari, tutakwenda kuipreview hapo, tutaangalia kama mna maoni machache. Kama mnavyojua siku hizi tena lazima tuipitie kwanza before haijaenda kwenye platform zote, lakini baada ya kuipreview leo, kesho tunaamini kwamba tutaiachia kwenye platform zote za social network. Kwa hiyo itakuwa inapatikana, link itaanza kuachiwa kuanzia kesho, na watu wataendelea kupata burudani ya kutoka kwa Inspector Haroun Babu wa TMK 555 triple dollar. Karibuni ndugu waandishi, karibuni sana.
Sawa, Inspector. Inspector.
Yes.
Sasa mimi nataka kuuliza jambo moja, Inspector. Tumeona Nature, Temba na Chege wana TNC.
Yes.
Yes, TNC yao na wametoa ngoma tayari.
Yeah.
Labda mtu anaweza akajiuliza kwa sababu ni watu ambao wamefanya kazi nao kwa muda mrefu na wewe haupo TNC, inawezekana pia wewe ukatengeneza ukatoa ngoma hii kwa ajili ya kuja kuleta kwamba wenzao wameunda kundi lao, yeye ameamua kujitenga kivyake na yeye atengeneze ngoma zake kwa kama upinzani fulani.
Yes. Ndio. Yeah.
Kwanza tuambie hicho, alafu tuambie kwa nini wewe haupo TNC. Ni vigezo gani vilikuwa vinachukuliwa?
Yes, jambo la kwanza, hakukuwa na sababu au lazima mimi niwepo TNC. Yes, of course. Kwa sababu wenzangu kabla hapo walikuwa na crew inaitwa TMK Wanaume Family. So pengine hiyo project baada ya sisi kurudisha ile combination ya Juma Nature na Inspector, wao wakafikiria labda kufanya hiyo TNC. Kwa hiyo sio dhambi kuwepo kwa huo, naweza kusema kuwepo kwa mashindano ya kibiashara, yani tukiwa na competition ya kazi, na mimi ndo naitaka sana hiyo. Naitaka sana hiyo, lakini sijatoa huu wimbo kwa ajili ya labda kushindana na mtu fulani. Mimi nimetoa kazi kwa sababu na muda mrefu sijafanya kazi, watu wanahitaji na fan wangu wengi wanahitaji. Kila siku napata comments kwenye page yangu, Instagram, Facebook, Twitter, halikadhalika na sehemu zote nazokutana na wadau wangu kwenye migahawa kama hii nikitembea, bwana vipi, kimya. Kwa hiyo hii nimetoa tu kama zawadi ya Christmas na New Year, lakini kama kutatokea competition ya kazi nahitaji sana, niko tayari.
Upo tayari? Sawa. Kuku katoboa tenga.
Yes.
Ni kama kuku fulani ambao walikamatwa kama hao wampelekwa sokoni.
Yeah.
Yeye kajiongeza. Siwezi kwenda kuwa kuku wa sikukuu bwana. Acha nichomoke zangu, unajua zile. Sasa hii inaniunganishia doti na hii TMK.
Yeah.
Wewe kwanza ushirikiano wako na Nature ukoje? Kwa sababu tayari mmetoa
Yeah, Nature ni mdogo wangu. Of course Temba na Chege hatuna beef ya kihivyo. Yaani ni watu ambao tunakutana tunazungumza.
ila ipo.
Lakini ikitokea kukawa na competition ya kazi au tukiwa tunashindana kwenye mashairi na kazi, it's okay, lakini hatuna ile beef ya kindakindaki kusema labda kuna kufichia na white na vitu kama hizo. Lakini nachoweza kukisema kwamba mziki siku zote lazima uwe na challenge. Huwezi kufanya mziki bila challenge. Na mimi ni kama baba wa TMK, wenyewe wananiita babu wa TMK. Mahusiano yetu ni mazuri tu, lakini ikitokea kwenye jukwaa tunaonyeshana kazi vizuri tu. Kuku Katoboa Tenga utaenda kuiona na utapata maana yake vizuri zaidi, lakini naamini sio kwamba jembe au dongo ambalo limeenda kumgusa mtu. Ni wimbo wa burudani, wimbo unaosemea kwamba kuna kijana fulani Alikuwa kwenye mabano, sasa amechoropoka, ameenda kufanya jambo ambalo limemfanya apate manufaa. Hivyo
TMK hatuioni tena kwa hiyo.
Yes, TMK ipo kwa sababu members wa TMK wapo, na mimi sijawahi kuwa kwenye crew la wanaume TMK family, lakini nilishawahi kuwa members wa TMK wanaume halisi. Mimi na clique yangu ya Gangwe Mob ambayo imewalea watu wote. Kwa hiyo Kola Warumendago inaitwa. So ili kuinua Temeke, nadhani kila mmoja akifanya kazi kwa juhudi zake, kwa upande wake italeta chachu zaidi ya kuleta matumaini ya kurudisha Temeke style, kwa sababu imekuwa maneno yamekuwa mengi chini ya jua, oh, Temeke style na kufa, watu wanaondoka, tuoni mkipika watu wapya na vitu kaa hizo. So hii competition nadhani inaenda kuinua TMK.
Sawa, mimi nimalize hapa swali langu. Juzi tulikuona Mwijaku kama kakurudisha. Kwa sababu kulikuwa na kuna project fulani inaendelea kati ya wewe na Mwijaku. Hatujajua imefikia wapi. Ilikuwa ni nini na kwa nini haijawa endelevu? I think ilikuwa ni ile na Nature, eh? Project na Nature.
Yeah, Mwijaku hajanirudisha. Mwijaku alikuwa msemaji wa hiyo project.
Ah, okay.
Of course, ilonirudisha ni kazi yangu, kwa sababu kazi ilikuwa nzuri, watu waliipokea ikaenda, lakini yeye alikuwa kama msemaji katika hiyo project.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo siwezi kusema kwa 100% yeye ndo amenirudisha.
Ah, kwa hawezi kuwa msemaji huko.
Anaweza pia, anakaribishwa na ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu zaidi. Kwa hiyo hatuna ubaya naye. Unajua mimi sifungamani na upande wote, wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo mimi mtu yeyote rafiki yangu nafanya naye kazi, ikitokea ana nafasi tunafanya, ikitokea mtu hana nafasi tunatafuta mtu mwingine ambaye anaweza akasimama kwenye hiyo project na akaiendeleza ikasogea zaidi.